Sasa hapa tuko na mgeni yani unajua una mambo mengi, sijui nianzie na ilipi?
Hilo kubwa ambalo ndo
Avi Beauty au mambo mbalimbali yanayofanyika leo saluni, maana dada huko una mambo mengi kama unga ngano.
Avi Beauty Saloon tufanye leo kwa leo leo hii.
Tuko na Happy. Happy atajitambulisha vizuri kabisa, ni mwanamke wa shoka, mpambanaji, mchapakazi, anajituma. Yani hapa mjini amefata hela, ameagizwa hela, ana shughuli nyingi, lakini leo tupo na saluni yake ya Avi Beauty. Hii ni kuelekea Kitchen Party Gala tarehe 19 pale Jumapili, ni miongoni mwa wadhamini wetu siku hiyo. Leo umekuja na mambo gani?
Kwa majina naitwa Happiness Abraham Kibinga. Kwa jina la biashara ni Avi Beauty Saloon. Ya saluni yetu inapatikana pale Mikocheni kwa Mwalimu Nyerere mkabala na Camel Oil. Ya.
Kuelekea sasa siku hiyo, Avi Beauty mmetuandalia nini? Mambo gani yanaendelea?
Ya Avi Beauty Saloon sisi kwa kweli tuje kwa ajili ya kuwalemba, kuwasuka, mpendeze, kuwapamba, makeup.
Yaani shughuli za siku hiyo.
Ya tunafanya makeup, tutasuka ili mpendeze.
Manake wengine wanaanza kusuka waanze leo, si ndio?
Ya.
Kama hiyo ya kwako hiyo. Si inaweza ikadumu mpaka ile siku.
Inadumu kabisa, hata wiki mbili tatu inakaa. Kwa hiyo karibuni sana mje msuke, mpendeze. Pia tutatoa ofa kwa wanawake wachache waje kusuka kwetu.
Makeup vipi? Tunaanzia pale ama mtafanya lolote ukumbini? Nini yani? Maana siku hiyo kina mama muda wote huwa wanataka makeup zao ziwe hivi yani.
Wateja wapo pia, tutagawana, wafanyakazi wako wengi. Kwa hiyo wengine watabaki saluni, wengine watakuja ukumbini. Yeah. Kwa wanawake watu wai mapema kabisa, wanawake 10 nitawapa ofa. Yeah.
Kwenu Kitchen Party Gala, mnaichukuliaje, mnaichukuaje? Yani umuhimu gani kwenu katika biashara yenu?
Wanawake wenzangu niwaambieni kweli, Kitchen Party Gala ni kitu kizuri sana kwa sababu inatupa fursa wafanya biashara, inatupa fursa mwanamke ambaye uko nyumbani uweze kufikiria kufanya biashara. Kwa kifupi kama mimi Kitchen Party Gala, nikiangalia wanawake wenzangu wengi pale wanafanya biashara. Kwa hiyo unakaa unajitafakari, huyu anafanya hiki, lakini anafanya kazi, ana biashara hii. Na pia unakaa unawaza, kwa nini tu nikae nisifanye chochote? Mimi nimeajiriwa lakini pia nafanya biashara. Kwa hiyo natenga muda wangu kuanzia saa 10 kuendelea na weekend na biashara private, lakini muda kuanzia asubuhi hadi saa 10 niko kazini. Kwa hiyo sijibweteki ikiwa pale wanawake wenzangu wako busy. Ukikaa ukiongea na mtu, mimi nafanya biashara fulani, mimi na hiki, yani na mimi natamani kufanya hivyo kitu. Kwa hiyo kidogo inatusaidia kuweza kujua au kuangalia wenzetu wanafanya kitu gani, kidogo inatusaidia.
Gharama zitakuwaje siku hiyo?
Watakuja saluni, simple maka tutafanya shilingi 30,000. Yeah.
Hiyo ni simple.
Yeah, simple.
Simple ikoje?
Simple. Si ndo tunajua zaidi kwambia simple.
Hatuweki nini hizi kope.
Kope hatuweki. Yeah.
Ni hapa tu uso, lipstick.
Kila kitu unaweka unapendeza, kila siku unapendeza. Unakuwa sio kama bi harusi lakini unapendeza.
Bila kope.
Bila kope.
Ikiwa ni ile yenyewe sasa ya kutokea mjini.
Yenyewe ile. Alafu pia mimi natumia price original kabisa. Yeah, yenyewe vizuri ni shilingi 50,000. 50,000 kuna 60 na inategemea una shughuli gani. Kana Avi Beauty Saloon, jamani, hii saluni inapenda sana watoto. Watoto tunawajali, tunawapenda, sisi pia wanatupenda. Sababu watoto unajua wanapenda vitu vidogo vidogo, wanapenda kuangalia katuni, wanapenda biskuti, juisi, na tunawasuka kwa kubembeleza. Ya kama unaona dada pale ndio dada special kwa ajili ya watoto, na anafanana nao naye pia kama mtoto mtoto hivi.
Sisi watoto. Unacheza nao ukuti ukuti humo, maana kuna saa mtoto anataka kusuka, kuna wakati hataki.
Ya, ni kweli kabisa. Kwa jamaa karibuni sana watoto wetu, tunawapenda sana.
Haya basi, tujipange wazazi, tupeleke watoto Avi Beauty Mikocheni Mbezi, kwa Nyerere hapo.
Yeah.
Kuna petrol station ya hapo hapo utaiona Avi Beauty.
Camel Oil.
Basi mimi sidhani kama tuna la ziada, au kama unalo unaweza ukaliongezea namba zenu za simu.
Yeah, hapana. Yeah, namba yangu ya simu ni 0719 76 61 64. Instagram ni Avi Beauty Saloon. Yeah, karibuni sana, tuwahudumie.
Jioni ya leo.